Habari mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika mkate wa nyama. Ni mkate mtamu sana, ni flaky na ni mzuri sana, mtu yote anaweza kupika. Kwa mahitaji tutatumia unga robo kilo, sawa na gramu 250, na kwenye unga huo tutaongeza baking powder nusu kijiko cha chai. Utachekecha unga wako na kisha utaongeza chumvi nusu kijiko cha chai pia, na utachanganya kuhakikisha kila kitu kimechanganyika vizuri. Kisha baada ya hapo utaenda kuweka maziwa. Unaweza pia ukatumia maji kama huna maziwa. Mimi jumla nimetumia maziwa robo tatu ya kikombe, yani nusu na robo ya kikombe, ila itategemea na unga wako. Kwa hiyo utachanganya maziwa na unga na utakanda unga wako mpaka ulainike kabisa kama hivyo unavyoona. Endelea kukanda unga wako mpaka ulainike, yani uwe mzuri. Na ukishamalizana basi utaufunika na utauacha upumzike kwa kama dakika 20 hivi, na muda huo basi utaanza kuandaa nyama yako. Utahitaji nyama iliyosagwa kama gramu 100 hivi. Kwenye nyama yako utaongeza vitunguu vilivyokatwa katwa vidogo dogo kama hivyo, na utaongeza chumvi na utaweka viungo vingine vyovyote unavyopenda wewe. Mimi nimetumia garam masala kidogo, black pepper kidogo pamoja na chumvi. Lakini sasa unaweza ukatumia viungo vyovyote utakavyopenda wewe. Utachanganya nyama yako kama hivyo, lakini pia unaweza ukaipika nyama yako kabisa kama unavyopika nyama ya sambusa, na ikishakuwa tayari basi ukaiweka kando, ila sio lazima, lakini kama utapendelea unaweza kufanya hivyo. Na baada ya dakika 20 basi unga wako utakuwa unafanana kama hivyo, na utautoa na utaenda kusukuma kama hivyo utakavyoona hapa ninavyosukuma mimi. Utasukuma unga wako liwe donge refu kama hivyo unavyoona. Hakikisha inakuwa nyembamba ili mkate wako ndani uwe pia na hewa, yani una nafasi. Kisha utahitaji siagi iliyoyeyushwa kama hivyo, utaenda kupaka mkate wako. Hakikisha unapaka unga wako sehemu zote, na baada ya hapo utaenda kukata kama hivyo unavyoona mimi nimekata. Lakini pia unaweza usikate, unaweza ukaacha hivyo hivyo na utaona hatua nyingine inayofuata hapo, lakini mimi nimekata pande tatu kama hivyo unavyoona. Utaenda kuweka nyama yako kama hivyo unavyoona ninafanya mimi. Na kama nilivyosema pia unaweza usikate, unaweza tu ukaiweka nyama yako ukaisambaza kama hivyo kwenye donge lako, kisha utaroll donge lako na utalikunja kama kamba, yani utalikunja kama hivyo, alafu utaweza kuendelea na hatua nyingine ambayo utaona ikiendelea hapa. Lakini kwa leo mimi nimetumia kama hivyo. Na ukishamaliza kuweka basi nyama yako kama hivyo, utakata tena mstari mwingine katikati na utaanza kukunja unga wako kama hivyo unavyoona. Na kama nilivyosema, kama hujiamini sana na nyama yako, basi unaweza ukaipika nyama yako kama unavyopika nyama ya sambusa, ukamalizana nayo na ukaenda kuitumia kwenye mkate wako. Sio lazima ufanye kama mimi nilivyofanya kwa kutumia nyama ambayo haijapikwa bado. Na utaendelea mpaka umalize zote, na kisha ile pisi ya katikati ambayo tuliacha wazi bila kuiwekea nyama ndio itakuwa kwa ajili ya kufunikia donge letu, na utafunika kama hivyo unavyoona. Hakikisha umefunika vizuri, sababu ili donge tunaenda kulisukuma baadaye. Kwa hiyo hakikisha umefunika vizuri ili lisije kuachia. Na ukishamaliza kama hivyo, basi utaenda uliache donge lako kama kwa nusu saa hivi, na baada ya hapo basi litakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kusukumwa. Na utalisukuma, usisukume kubwa sana au refu sana, sukuma kawaida tu kama unavyosukuma chapati. Design tunaoitafuta pia ni hiyo hiyo kama ya chapati. Kwa utasukuma kama hivyo unavyoona, na baada ya hapo utaenda kupaka yai kama unalo. Kama huna yai basi unaweza hata ukapaka mafuta ama chochote, hata maziwa. Na ukishamaliza kupaka basi yai kama hivyo unavyoona, unaweza ukaweka urembo wowote unaotaka wewe kwenye mkate wako. Leo sisi tutatumia uma kama hivyo unavyoona, utaweka tu huo urembo, lakini unaweza ukaweka urembo mwingine wowote utakaopenda wewe ama utakao kupendezesha wewe. Na baada ya hapo basi mkate wako utakuwa tayari kama hivyo unavyoona, utaenda kuoka. Unaweza ukaoka kwa moto, oka kwa moto mdogo, usioke kwa moto mkubwa sana. Mkate wako unatakiwa uive mpaka ndani, na kama hivyo unavyoona basi mkate wetu upo tayari kabisa. Utaenda kuukata ili uone unafananaje. Utaoka kulingana na maelekezo ya oven yako. Jamani, ni ngumu sana mimi kusema utumie moto gani sababu oven zinatofautiana, ila mkate wako unatakiwa uwe kama hivyo, ni uwe flaky kama hivyo unavyoona, yani unanyambuka wenyewe, yani unaona kama hivyo unavyoonekana hapo, yani.